A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Nawaina التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة الحث على تمسك بكتاب الله تعالى وسنة رسول الله دلالة على خير ابتغاء مرضات الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تخرجنا بها من ظلمات الوهم وتكرمنا بنور الفهم وتوضح لنا ما أشكل حتى أفهم إنك تعلم ولا نعلم wa anta allamul ghuyub. Watal imani wal islam, ikiwa tupo katika mwendelezo wa durusi zetu kupitia hichi kitabu chetu pendwa ambacho ni Madarijul Ula, sherehe ya Tabaraka Dhul Ula cha al-Imam Abil Mubarak Hasan ibn Umair Ash-Shirazi. Leo kwa idhini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutakuwa ni wenye kuendelea ukurasa wa 11 ubeti wa 4 usemao ya kwamba ala inna rukuna ala ghururin ila dari lfanai min alanai. Ala, jua, tambua, fahamu, elewa, fasiri vyovyote unavyotaka kufasiri kwa sababu hii ala ni liistiftahi lkalami, huletwa hii mwanzoni mwanzoni wa maneno. Ala, jua, kama ilivyokuja kule ala bidhikrillahi tatmainnul qulubu, fahamu, elewa ya kuwa kupitia dhikri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndipo nyoyo hutulizana. Kwa hiyo hii ala, jua, fahamu, elewa, tambua, anna rukuna ala ghururi, hakika kutulizana juu ya kudanganyika, ila dari lfanai, kwenye hii nyumba ya kutoweka, min alanai, huko ni katika dhiki. Min alanai ni katika dhiki, bimaana kutulizana kwenye ulimwengu huu wa kidunia ambao unajua kuwa mwisho wa siku ni wenye kutoweka. Min alanai ni katika kujipa dhiki tu, ni katika tabu. Anasema chini hapo, ala lilistiftahi, lilistiftahi yu'ta biha fi mabda'i lkalami albalighi alladhi yuqsadu bihi ar-raddu ala almunkiri. Tupo hapo. Asema ala hiyo lilistiftahi ni kwa ajili ya kufungua maneno, lilistiftahi ni kwa ajili ya ufunguzi. Yu'ta huletwa hiyo adati listiftahi, yu'ta biha huletwa kupitia tamko hilo, fi mabda'il kalami, mwanzoni mwanzoni mwa maneno, albalighi, yale maneno ambayo yenye balagha, maneno ambayo ni fasaha, alladhi maneno ambayo kwamba yuqsadu bihi raddu, hukusudiwa kwa kupitia hiyo hayo maneno au hiyo ala arraddu, kujibiwa ala almunkiri, kwa yule ambaye anayepinga. Mtu akiwa ni mpingaji mpingaji sana, basi mwanzoni mwanzoni kabisa katika maneno yake watu wa tasawufu kama hawa huwa wanatumia kitendea kazi kama hicho. Kwa wale watu wa lugha wanatumia kitendea kazi kama hicho kwa ajili ya kumjibu, kumweka sawa yule mtu ambaye anayepinga pinga au anayekanusha kanusha maneno. Anaendelea asema, inna rukuna, hakika ya kutulizana, ai almila wasukuna, kumili, bimaana kupondokea, wasukuna na kutulizana, walwuthuqa na kutegemea, wabaqiya alinsanu, na kubakia mwanadamu, ala ghururi, juu ya ghurur, kudanganyika, ai albitalati, ala albitalati, juu ya ubatulifu, i'timada wa mategemeo, ila dari lfanai, kwenye hii nyumba ya kutoweka, ai dunia, kwenye huu ulimwengu, fahuwa min anwa'i lanai, basi huko ni katika sampuli mbalimbali za dhiki, ai adhullati wal mashaka, udhalili na tabu, mashaka. Falghururu, basi kudanganyika, huwa sukunu nafsi, huko ni kutulizana nafsi, ila ma yuwafiqu alhawa, kwenye kile ambacho huwafikiana na matamanio. Falghururu, basi kudanganyika, huwa huko kudanganyika ni vipi au ni kupi? Sukunu nafsi ni kutulizana nafsi, ila ma, kwenye kile ambacho yuwafiqu alhawa, huwafiki matamanio. Yani matamanio yako wewe yamewafikiana na kile kitu kile, basi ujue moja kwa moja wewe umedanganyika, kwa sababu matamanio si mazuri na wala hayawezi kupelekea katika salama, bali yatakupelekea katika mtihani. Wayamilu ilaihi, na humili kwenye hayo matamanio, atabu, tabia, an shubhatin min ashaitani, kutokamana na shubha za kishaitani. Farukunu, basi kutulizana, ila dunia, kwenye ulimwengu, ala albitalati, ala albutulani, juu ya ubatilifu, nau'un min alanai, ni namna katika miongoni mwa namna za dhiki, udhalili, mashaka, tabu. Qala sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ad-dunya sijnul mu'mini, dunia ni gereza kwa muumini, wa jannatul kafiri, na pepo kwa kafiri. Taban, kama tunavyojua kuwa maisha ya jela, maisha ya gerezani, watu kule huwa wanaishi kwa utaratibu maalumu uliopangwa. Mkiambiwa kulala ni saa 1, basi mtalala nyote saa 1, na wala hakuna kigego ambaye atakayesema a, mimi nitalala saa 3, nitalala saa 4. Kwa sababu gani? Kwa sababu taratibu za kule zimepangwa vile. Kwa hiyo wewe utakuwa una usingizi, hiyo mida imefika ya saa 1, basi utalala. Huna usingizi pia utajilazimisha kulala. Kwa sababu gani? Kwa sababu unaishi kisheria, kwa sababu unaishi kwa kanuni ambazo zimepangwa kule. Kwa hiyo ndiyo hivyo hivyo dunia kwa muumini. Muumini katika ulimwengu kama huu anatakiwa aishi kwa kupitia kanuni na taratibu kamili ambazo ameziweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake. Kwa hiyo atakuwa akiishi akifuata sheria. Kuna baadhi ya vitu vitamwajibikia avifanye kwa ulazima, na kuna baadhi ya vitu vitamwajibikia aviwache kwa kutaka na kutokutaka, bimaana kwa khiari yake ama sio kwa khiari yake, lakini vitu kama vile vitatakiwa awe ni mwenye kuviwacha vitu kama vile. Kwa sababu gani? Kwa sababu yupo kwenye ulimwengu, na ulimwengu kama huu kwake yeye huyu muumini ni jela, na jela huishi kwa taratibu ambazo zimepangwa kwenye jela kama hiyo. Lakini kinyume na hivyo, kafiri kwake yeye hapa ulimwenguni ni pepo yake, bimaana atafanya analotaka yeye kwenye huu ulimwengu atafanya kila ambacho anachojisikia yeye kufanya, kiwe kizuri, kiwe kibaya, kiwe Mwenyezi Mungu amekiamrisha, kiwe Mwenyezi Mungu hakukiamrisha, basi yeye atafanya tu, kwa sababu huishi anavyotaka yeye. Kama ilivyokuwa peponi kule. Peponi mtu ataishi vile anavyotaka yeye, vile anavyotaka. Bwana, mimi nataka kila siku hapa ninywe pombe asubuhi na jioni, kwa kuwa upo peponi. Wallah fanya. Bwana, mimi hapa nataka kila siku nifanye kitu kadhaa huku peponi. Madhali uko peponi, basi fanya, kwa sababu huko unaishi vile unavyotaka wewe. Lakini badala ya kuwa kwenye huu ulimwengu umeishi kwa kutumia kanuni na sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio mwisho wa siku utapata salama ya huko akhera kwenda kuishi unavyotaka wewe. Kwa hiyo kafiri hapa duniani anaishi anavyotaka yeye, lakini kule akhera atakwenda kuishi anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na muumini naye hapa duniani anaishi kupitia zile kanuni na sheria alizozitaka Mwenyezi Mungu, lakini akhera atakwenda kuishi vile ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kule akhera muumini atakwenda kuishi vile ambavyo yeye anavyotaka huyu muumini. Ndipo pale Mwenyezi Mungu, Bwana Mtume sallam alivyosema, ad-dunya dunia sijunul mu'mini wa jannatul kafiri, ni gereza kwa muumini hii dunia, na pia vile vile ni pepo kwa kafiri dunia kama hii, kama tulivyotolea maelezo hapo. Asema fal ishtighalu bidunya min aljahili qabihun, basi kujishughulisha katika ulimwengu kama huu, min aljahili, kwa yule mtu ambaye ni jahili, yule mtu ambaye hana ajualo, basi qabihu ni jambo baya. Na kwa nini kwanza mpaka uwe jahili, na wakati ulama wapo wengi na waweza ukajifundisha ukaijua dini yako kwa uzuri. Wa min alalimi akbahu, na kwa mwanazuoni kuweza kujishughulisha na ulimwengu kama huu akawa hana muda yeye wa kuweza kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye akiamka yeye ni dunia tu, wala hana muda wa kufundisha watu. Basi kwa upande wake yeye kwa kujishughulisha na dunia, kuacha mambo ya dini, akbahu ni jambo baya zaidi zaidi. Akbahu imekuja kwa mubaligha, ziyadatul maana tufidu ala ziyadatul mabna tufidu ala ziyadatil maana, kama ilivyo katika wale watu wa lugha. Kwa hiyo kwa mtu mjinga kujishughulisha na huu ulimwengu, mjinga huyu anayekusudiwa ni yupi? Ni yule ambaye hakujifundisha mambo ya dini yake, si yule mjinga ambaye hana akili ni yule mjinga ambaye alikuwa ana uwezo wa kujifundisha dini yake na asijifundishe, basi huyu huitwa jahili. Kwa hiyo kwake yeye huyu kwa kujishughulisha na huu ulimwengu, kuachana na mambo ambayo yatakwenda kumsaidia kesho akhera, basi kwake yeye jambo hili ni kabihu, ni jambo baya, na kutakuja kuwa na mtihani huko mbeleni anakokwenda. Lakini wa minal alimi, na kwa mwanazuoni ambaye amejifundisha dini yake akaifahamu vizuri, lakini mwisho wa siku asiyatende yale ambayo yatakayokwenda kumsaidia akhera, na hali ya kuwa ajua kuwa mimi nisipofanya hivi basi mwisho wa siku nitakuja kupata hasara mimi, kisha asijishughulishe na mambo yake akhera, basi jambo hilo ni akbahu, ni baya zaidi. Akbahu. Anasema man ahabba dunya adarra akhiratahu, yoyote yule ambaye mwenye kuipenda dunia basi adarra bi akhiratihi, ameidhuru mtu kama huyo akhira yake, akhira yake haiwezi kusalimika. Wa nini? Anasema adarra akhira bi akhiratihi, basi akhira yake mtu kama huyu ujue ameidhuru. Waman ahabba akhiratahu, na yoyote mwenye kuipenda akhira yake adarra biduniyahu, basi dunia yake atakuwa ameidhuru. Kwa maana ya kwamba yoyote mwenye kuitanguliza akhira basi ujue dunia yake ataiweka nyuma, atafanya mambo yake ya kidunia kwa kadri ya ile haja yake, lakini akhira ataitanguliza zaidi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ajua kuwa akhira Ndiyo ambayo sisi tunayokwenda. Faathiru ma yabqa, basi yatangulizeni yale ambayo yenye kubakia, ala ma yafna, juu ya yale ambayo yenye kutoweka. Maana yake tangulizeni matendo ya kiakhira ambayo yatakayowasaidia katika ulimwengu wa kiakhira huko, kuliko kuyatanguliza yale mambo ya kidunia ambayo dunia ikiisha tu, ukiondoka tu kwenye ulimwengu, basi hakuna jambo lolote ambalo litakalokusaidia katika mambo ya kidunia. Ad-dunya laysat biwatan, dunia haikuwa ni nyumba ya ukazi, hata yarkuna ilaiha, mpaka mtu akatulizana kwenye hiyo dunia. Qala ash-sha'iru, amesema mshairi, la tarkananna ila dunya wa zukhrufiha fa inna awtanaha laysat biawtani. La tarkunanna, usitulizane, usijitegemeze, usikite, ila dunia, kwenye huu ulimwengu, wa zukhrufiha, na mapambo yake, fa inna awtanaha, kwani hakika mji wake, huo ulimwengu mji wake, laisat biautani, si katika miji, maana si katika miji ambayo itakayodumu milele. Kwa hiyo sasa usijichanganye. I'lam, jua ya akhi rahimakallahu, fahamu, elewa ya kuwa ewe ndugu yangu, Mola akurahamu, anna dunya sijnul mu'min, hakika ya ulimwengu ni gereza, ni jela kwa mu'mini, binisbati, kwa mnasaba, ila ma a'adahu Allahu, a'addahu Allahu, ila ma, kwenye yale ambayo a'addahu Allahu, Mwenyezi Mungu ameandaa, lahu, kwa ajili yake, fil akhirah, kwa akhira, minan ni'amil muqimi, kutokana na neema za kudumu. Fahamu, elewa ya kuwa hii dunia kwa mu'min ni gereza, kwa mnasaba wa yale ambayo Mwenyezi Mungu ameandaa kule akhira ni mazuri zaidi kuliko haya dunia. Wa annaha, na hakika hii dunia, jannatul kafiri, ni pepo ya kafiri, binisbati, kwa mnasaba, limawa, yale ambayo amamahu, yapo mbele yake, min adhabil jahimil alimi, kutokana na adhabu ya jahannamu yenye kutia uchungu. Kwa sababu mu'min apitie raha kiasi gani, lakini kwa zile neema ambazo Mwenyezi Mungu amemwandalia kule, basi yani hizi neema alizotanguliziwa kwenye huu ulimwengu, wallahi zitakuwa hazina maana yoyote kwa sababu ya zile neema ambazo zipo kule akhira. Lakini kwa muumini hata kama atapitia neema kiasi gani huku duniani, lakini mwisho wa siku anajua kuwa atakwenda kula adhabu. Basi hizi neema hizi zitakuwa hazina maana na wala hazitomsaidia chochote kwa akhira. Ndipo pale Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, hubbu dunya ra'su kulli khati'atin, mapenzi ya dunia, bi maana kuipenda dunia ndiyo msingi wa kila kosa. Yani kuipenda kwako wewe dunia itakupelekea bi maana huo ndio utakuwa ndio msingi wa kuweza kufanya dhambi yoyote ile ambayo itakayokupitia mbele yako. Wa minal hubbi, na ni katika miongoni mwa mapenzi, arrukunu ilaiha, kuweza kutulizana kwenye huo ulimwengu, ala albatalati, juu ya ubatilifu, walmunkari, na kutulizana kwenye mambo mabaya. Ala albatalati, kwenye ubatilifu, walmunkari, na mambo mabaya. Watabuli, pia vile vile mtu kwenda kutulizana huko kwenye magoma, watabuli almuz'ija, na kwenda kutulizana kwenye magoma ambayo yenye kukera, almuz'ija, ngoma ambazo zenye kukera, watu wamelala, mwisho wa siku wasikia midundo huko tu tu, ni mtihani kweli kweli. Wadhulmi walfujuri, pia vile vile kwenye dhulma, kwenye uovu, kutulizana kwenye mambo ya dhulma, kutulizana kwenye mambo ya uovu, ni mtihani. Qala ba'dhum, baadhi yao wamesema, ya ajaba kulla alajabi, ajabu kubwa ya kila ajabu, lilmusaddiqi lidari lkhuldi, kwa yule ambaye mwenye kusadikisha nyumba ya milele, anajua kuwa akhira ipo, ndiyo nyumba ya milele hiyo, lakini wayasaa lidari lgharar, wayasaa lidari lghururi, lakini yeye huhangaika au huendea mbio nyumba ambayo ni yenye kudanganya, nyumba ya danganyo. Yeye anaihangaikia dunia na hali ya kuwa anasadikisha kuwa akhira ipo, wala haihangaiki. Falaisa lahu ghaira alkafani, basi hana yeye isipokuwa ni sanda tu, baada hululi dhullati, baada husuli dhullati, baada ya kupata unyonge, wal mashakati, na tabu, bijam'i mali, kwa kukusanya mali, wa binai lbunyani, na kwa kujenga majumba. Yani hakuna yeye kitu ambacho kitakachompata au kitu ambacho atakachokipata baada ya kupata mashaka na tabu kubwa mbalimbali katika kukusanya mali na pia vile vile kujenga nyumba mbalimbali, hakuna chochote ambacho atakachokipata illa kafan, isipokuwa ni sanda tu ndio ambayo atakakwenda nayo wapi? Atakakwenda nayo akhera. Kapata tabu kubwa, kapata shida kubwa kwenye kukusanya mali. Ilifikia wakati mtu kama huyu halali, watu wamelala, lakini yeye ili mradi aweze kupata mali atakiwa muda kama ule akae macho, alinde watu, afanye harakati fulani usiku wa manane, muda mwingine afanye kazi za hatari hatari, ili mradi na yeye apate mali.
Kajitegemeza sana kwenye ulimwengu wake maskini, lakini hakujitegemeza kwenye kufanya zile amali za khairati. Basi ujue mwisho wa siku huyu zawadi itakayompa dunia kama ile ni sanda. Ala ayuha almaghruru ma laka talabu. Ala, kama tulivyosema lilistiftah alkalami, fahamu, jua, ayuha almaghruru, ewe mwenye kughurika, ewe mwenye kudanganyika, ma laka talabu, mbona unacheza? Ma laka talabu, mbona unacheza? Kwa nini hufanyi amali ambazo zitakazokwenda kukusaidia akhira? Malaka, unani wewe? Mbona unacheza? Tuamilu amala, tuamilu amala, unatarajia matarajio, yani unajipa kwa matarajio, mimi natamani kesho mimi nitafanya kitu fulani, hapa baada ya miaka 10 hapa, mimi nishajijenga hapa. Hapa nikifanya jambo fulani, nikiingia kwenye machimbo ya madini kule, nikienda kukwapua sehemu fulani, hapa mimi nitakuwa nikisalimika pale, basi nitakuwa ni mtu ambaye nimefaulu katika dunia yangu. Kwa hiyo wajipa matumaini, tuamilu amala, unajipa matumaini, lakini vipi? Asema wa mautuka aqrabu, lakini mauti yako yapo karibu zaidi. Mauti yako yapo karibu kweli kweli, yapo karibu kushinda hivyo ambavyo unavyojipa matumaini baada ya miaka 5 ufanye jambo fulani, una uhakika utafika huko? Kama qala an-nadhimu al-fahimu, kama alivyosema huyu mtunzi mwenye fahamu radhiyallahu anhu, wa qatinuha sari'u ad-da'ni anha wa in kana al-harisa ala at-tawai. Insha Allahu ta'ala tuishie hapa. Kikubwa tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi.